Tunapoletewa listi ya baba maaskofu waliohudhuria maadhimisho haya, ni ishara ya kufana kwa maadhimisho yetu. Tunao maaskofu zaidi ya 10.
Wote Wananjombe wote tukifika njia panda ya kwenda tunapokelewa na wachungaji
Tunaomba wachungaji wetu wataingia nyuma ya.
Sote tunakaribishwa, tunaenda mwendo mdogo mdogo, njoo mtu wa Mungu.
Wapendwa katika Kristo, leo tumekusanyika hapa Njombe kuadhimisha siku ya CCT kitaifa, siku ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ni siku ya kutafakari kazi ya Mungu katika jumuiya yetu, katika makanisa yetu, katika jamii zetu na taifa letu kwa ujumla, huku tukiomba Mungu aifufue kazi yake izidi kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la msingi ni je, kazi ya Mungu bado inaonekana katika nyakati zetu au imekufa au inaelekea kufa? Inaonekana katika maisha ya mtu mmoja mmoja au la? Inaonekana katika familia zetu au la? Je, inaonekana katika ndoa zetu? Maana ndoa nyingi ziko ICU, ziko zinaangaliwa kwa uangalizi wa hali ya juu. Ndiyo maana tunaomba Mungu azifufue hata ndoa zetu ili angalau zifanane na wale waliokuwa wanasherekea ndoa ya miaka 80. Hao waliposherekea ndoa ya miaka 80, baba akaulizwa, baba mzee wa miaka 105 akaulizwa, siri ya mafanikio yenu ni ipi? Tunaona ndoa yenu imedumu, lakini na wewe baba unaonekana una afya nzuri, haujakongoroka kama wengine waliokongoroka kwenye ndoa zao. Akasema sisi kwenye ndoa yetu tulikubaliana miaka 80 iliyopita, kila anayekosea inabidi aombe msamaha na atembee kilomita 5, ndiyo adhabu yake. Kila anayekosea omba msamaha, tembea kilomita 5 kwa mguu, ndiyo adhabu yako. Akasema mimi mzee mnayeniona, mimi ndiye niliyekuwa nakosea kila wakati. Wanaume ndio wanakosea sana na ndio wengi magereza, tumeambiwa na viongozi wetu. Akasema mimi ndiye nilikuwa nakosea na ninakuwa kwanza kuomba msamaha, na ninakuwa najua adhabu yangu ni kutembea kilomita 5, na katika kutembea kilomita 5 na kurudi 5, jumla 10, nikajikuta nafanya mazoezi ya mwili na niko na afya nzuri. Mtenda adhabu. Bwana asifiwe.
Tunaenda kwenye dira 2050. Lazima wakurugenzi wa mipango ndani ya makanisa watuambie dira ya 2050 inafananaje na mipango ya kanisa. Kwenye miradi yetu ya elimu ya afya, katikati ya uwekezaji mkubwa wa serikali, je, makanisa yaendelee na utaratibu ule wa kuwekeza kwenye elimu na afya au angalie vitu vingine vya kujenerate ajira na kuongeza thamani ya mazao na kukaribisha uwekezaji kwenye maeneo yao? Kwa sababu uwekezaji wa serikali huenda huko mbele baadhi ya mashule ya kanisa kashinda kushindana, huenda baadhi ya zahanati zikashindwa kushindana. Kwa hilo tulisimamie. Lakini la mwisho ambavyo ni swala la ulinzi na usalama. Sisi kama mkoa wa Njombe tuko shwari, na ndio watu waambia watu with confidence waje wawekeze hapa. Nawaambia miaka 10 ijayo Njombe itakuwa ni mkoa shindani wa kiuchumi kwenye nchi. Hoja ni sisi tuliopo hapa tunaliona hilo. Lakini kwenye usalama, kwenye ulinzi tuliombee taifa. Nyie mmeona hapa tukitikisika tu kidogo vitu vyote havifanyiki. Tuliombee taifa, tushikamane. Lakini waumini wa Kristo tuhubiri uchumi. Na uchumi unakata ya cross. We mchungaji, we muumini, we askofu. You are going to retire. Umeona maaskofu walio retire? Umeona?
Baki maaskofu wa kanisa Katoliki wanatunzwa. Yeye hana mume, hana mke, hana watoto. Anatunzwa pale kanisani. Wewe mwenye familia umeona maaskofu walioritaya? Umeona wachungaji walioritaya? Umefanya maandalizi ili tuwahubirie waumini wetu kwamba kuna kesho. Kwa pale asiyefanya kazi, Marehemu Magufuli akaongeza, usipokula unakufa. Sasa mambo ambayo mtu anakuja kwenye TV, mimi nasema mnayoyaona kwenye TV. Ehe, mimi nimetokea nyumbani, nilikuja hapa baba asubuhi. Nilipokuona tu nikapata na gari. Huyu mtoto akiangalia hayo mahubiri, unamenta kuwa mtu gani kesho huyu? Na tunayashangilia, tunasema ni uhuru wa kuabudu. Hivi vitu hatuwezi tukavikemea. Ni imani ya mtu ameamua mwenyewe. Lakini hawa watoto wenu wanaoangalia TV nyumbani, unampa simu anachezea game, anaangalia pale, mtu anatoa ushuhuda ambao complete ni uongo. Nani anayesema mambo? Content zinaendaje huko? Sasa ndo hapo tunahitaji kina Dr. Otai, mnapotuhubiria, hebu tusaidieni sasa ninyi wenye content ili watoto wapate mahala pa compare. Mnapokuja kuongea na watoto kwenye Sunday school, apate content nzuri. Kina Askofu Kiseli mnapozungumza, hawa watoto wapate cha kujifunza. Lakini kama content zilizoko mitandaoni ni zile za miujiza, maana yake ni zile zile, huku unapambana na mlichonganishi, huku unapambana na mahubiri chonganishi, watu wanakuwa confused. Makanisa yamekuwa na role kubwa kwenye kuelimisha watu, kufungua facility, huduma za afya, huduma za elimu. Tunakoenda makanisa yasimamie role hiyo. Katikati ya changamoto ya maadili ambayo watu tunapambana nayo leo, sio serikali, sio NGO, sio taasisi, sio ofisini. Makanisa yasipoteze role yake ya kukemea maadili. Tusimamie maadili. Tusikae kwenye kiwili cha kusema fuata ninayoyazungumza, usifuate ninayoyatenda. Vyote viende kwa pamoja. Kanisa tusimamie uchumi. Sadaka ya mtu maskini na manunguniko mengi. Utamuona mama mchungaji kavaa kitenge kizuri, sadaka zetu. Unamwona mchungaji kapiga suti yake nzuri, hawa wanakula sadaka tu. Tujenge uchumi wa waumini. Tujenge uchumi. Lakini nirudie kushukuru kanisa, makanisa yote chini ya mwamvuli wa CCT, the impact is huge. For some time you can imagine, hivi tungekuwa tuna taasisi za kanisa kwenye haya mambo tulionao sisi leo tungekuwaje? Sio vituo vya watoto yatima, sio mashule, sio vituo vya afya, sio miradi ya maendeleo, miradi ya maji. Kanisa limekuwa na mchango wa kila mahala. The impact ya CCT na makanisa yote chini ya mwamvuli wa CCT ni kubwa sana. Lakini waombe viongozi mlioko leo muiangalie kesho kutwa ya CCT. Tuwaone kwamba ninyi kweli ni akina Fihavango, ni akina Askofu Otai, ni akina Askofu Kiseri, ni akina Askofu Kesho Mshahara. Tuwaone kwamba kweli tukikuona hivi kwamba mchungaji huyu kesho ni Fihavango, huyu kesho ni Kisare, huyu tunayemuona ni Kesho Mshahara. Tunaona tuna future ya kanisa, tunaona tuna future ya CCT. Na mlioko CCT zingatieni uaminifu na kulinda hadhi ya taasisi hii. So baada ya kuyasema hayo, mimi nawashukuru kwa mkutano kuja Njombe. Mmetusaidia maana angalau watu wanaizungumza Njombe. Kwa hiyo tungekuwa tunauza hisa. Soko la hisa la Njombe kwa mwezi huu limepanda sana.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamghamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tumamghamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover.
Pia tuna vigae aina ya shingo, wave pamoja na Roman.
Tuma Mghamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.